Nilipata
Ukasema utalipa pesa, utalipa mahari. Kwa nini ulidanganya?
Sijadanganya.
Ulilipa
Kidogo kidogo.
kidogo. Hiyo siku yenye ulipea siku utalipia, ulienda.
Hapana.
Sasa hii siku ulisema utapeleka mahari, wakakuongoja, ukapiga simu late ya kwamba umechelewa kazi, maybe hautaweza kufika. Sasa hiyo iliingia kwa mandugu zake, wakasema huyu mtu sio mtu mzuri. Sasa wewe kaa hapa mpaka ile siku ataweza kukuja. Sasa wakaseparate mke wako na wewe.
Oh, okay.
Unaelewa kenye naongea? Lakini leo hii mimi ninaondoa mke wako kwa mikono ya mandugu zake, aishi na wewe kwa boma na watoto,
Okay. Okay.
kwa sababu kwa rika yako, hata kama hujalipa mahari yote, mke ni wako na mlielewana. Kwa hivyo mandugu, wewe ndio ungewapea kile ambacho ungepata kutoka kwa moyo wako, kwa uwezo wako.
Kweli.
Na nyinyi wazazi, so long as mtoto wanapendana na kijana na kijana hana shida, kuna vitu sasa kijana ataleta kulingana vile unataka, unaambia msichana wako akae kwa nyumba, it's not good. Kama wanapendana na wasumbuani, si wakae pamoja ama ha? Ama si wakae, bora wasumbuani, wakikupea hata ng'ombe moja, kwani mtoto wako unauza? Maisha, unajua kuna mwenye hata kuna wale wenye mtapeanwa pesa lakini mtoto wao. Nimeona kwa klipu kuna msichana alikuwa polytechnic amedungwa kisu na mume wake, na mume wake naye akauawa. Sasa faida ilitokea wapi? Ati kwa sababu wazazi wamesema huyu hana pesa, na ndugu naye amesema hamtaninyang'anya mtu wangu. Mke wako ako hapo?
Yako hapa.
Hapa. Haya. Kuja mami. Wewe toka kwa hiyo kiti. Nenda kwa ile kiti huko nyuma. Iko hapa. Kuja kiti yako iko hapa, kuja hapa. Piga makofi mazuri. Ah, kuja ukae. Basi piga Yesu makofi mazuri. Baba, mama, nimemkabidhi mikononi mwako. Kuanzia sasa atatoka usago kwako, si kwao. Mama, tuko sawa? Utakuwa unatoka kwake, kama ni kazi unaenda, ukimaliza kazi unarudi kwake. Ni mzee wako na mnafanana. Mtu asiwatenganishe. Mtu asiwatenganishe. Hata kama brother yako watakuongeleza mabaya kuhusu huyu, mkikutana mlipoongea kwa barabara hawakukua. Mambo yao waweke kando, wako na familia yao, na wewe chunga familia yako na mzee wako. Nimewapa nyota ya ndoa, muishi mpaka muende hivi mkiwa pamoja, na hamutazeeka na hamutagonjeka. Na magonjwa yoyote ndani ya mwili wako baba upone kwa jina la Yesu Kristo. Tumefunga mambo ya brothers. Tumemaliza. Na huyo mtoto naye anafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Huyo naye hii mwezi tunaenda, Mungu anamfungua na anakuwa free. Na mimi nimefurahia. Pokea hiyo nyota ya ndoa. Ukae na huyu mzee, mkae kabisa. Mungu awabariki kabisa. Amen. God bless you. Uko na swali baba?
Uko sawa.
Ah, God bless you. Mimi nimefurahia. Ah, ni miaka ngapi mmekaa mko pamoja? Mi? 15.
16.
16 years.
Kutoka 206.
Kutoka 2006. Na vile mama alikanyaga hapa, ulikuwa hapa lini?
Alikuwa hapa Thursday. Ndoa yenye ilivunjika miaka 16 imerudi. Yesu ni mzuri. Hata yako sasa ya miaka 2 irudi.
Amen.
Hata yako ya miezi 3 irudi. Mimi nimefurahia ya kwamba Thursday last week alikuwa hapa na Yesu amerudisha ndoa yake ya miaka 16. Alafu sema hakuna Mungu mbinguni. Baba, hata yako irudi kwa jina la Yesu Kristo. Na nani ule yake hakuna? Na wewe yako irudi, sikae peke yako. Sasa hiyo neema ya kurudisha kwamba wewe rudi kwako kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe yako rudi. Rudi kwako kwa jina la Yesu Kristo. Aha, na wewe rudi. We, leta hiyo mkono yako. Rudi kwa hiyo ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe yako. We. Nipe hiyo mkono. Pokea hiyo ndoa yako. Sikia. We, pokea hiyo ndoa yako. We, leta hiyo mkono. Pokea hiyo ndoa yako kwa jina la Yesu. Iko. Iko? Ukae vizuri kwa maana wewe pokea. Kwa jina la Yesu Kristo. Ah. We, nipe hiyo mkono. Hii amani iliyopotea. Wewe pokea hiyo ndoa yako. Na hata wewe pokea. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Na hata wale mko huko wenye siwezi kufikia, mpokee hizo ndoa zenu zilizopotea haraka haraka. Pokea umwami, ndoa yako irudi. Ndoa bibi yako amebadilika. Hiyo ndoa irudi. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tusimame tumtolee Bwana Yesu sadaka zetu na matoleo yetu. Baba, ninatakasa hii madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Tunapoenda kukutolea fedha na dhabihu zetu, prophetic number 7, number 8, number 9, number 10, number 12, completeness. Watoto wako wanapoenda kukutolea wabarikiwe, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu. Tunapoenda kukutolea tithe pia tubarikiwe na wewe, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Haya, chukua sadaka yako. Wale wanataka kutoa fungu la kumi, wale wanataka kutoa fungu la kumi, unataka paasa ya sacrifice, kuna prophetic number 4, number 5, number 6, number 7, number 8 na 9 na 10 na 12. Ukitaka hiyo paasa ya kiunabii iko hapa, utakujia ili utoe sacrifice na Mungu atakubariki. Wale ambao wangependa kumtolea Bwana fungu la kumi, inua mkono wako juu uletewe paasa yako ya 10%. Ni vizuri wakati unapomtolea Bwana Mungu fungu la kumi, huwa unabarikiwa na Mungu anatenda mema kwako. So, haya, God bless you. So wale wanataka kutoa fungu la kumi, inua mkono wako juu, asa ndiye akuje hapo akupee paasa yako ya 10%. Unataka kudedicate mtoto, si unainua mkono, wacha sasa ukifanya hivi anaona aje? Unainua mkono juu hivi ndiye anakupa paasa. Asa tafadhali, naomba mwenye ako na paasa asimame apeane huko, apeane.